Kilichojiri leo ni mwendelezo wa usikilizwaji wa hili shauri linalowakabili wakina Nyundo na wenzake. Na kwa leo tulikuwa tumebahatika kusikiliza shahidi mmoja ambaye ni XY. Shahidi huyu tumemsikiliza, bahati nzuri tumemaliza ushahidi wake na shauri hili limeahirishwa leo mpaka kesho saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo kilichoendelea leo ndicho hicho. Sasa kuhusiana na swala la huyo afande, sijui taarifa za afande, mimi siwezi kuzizungumzia kwa sababu mimi sijampeleka mahakamani na wala sijui chochote. Kwa hiyo utakapokuwa unaniuliza mimi utakuwa unataka hata nikisema nitakuwa nakudanganya, ambacho nitaenda kinyume na ethics zangu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo la afande na wala sijui nani ambaye anampelekea. Kama mnataka taarifa za afande, kwa sababu wanaoendesha mashtaka ni ofisi ya DPP. Kwa hiyo hao ndo huenda wana taarifa hizo za afande, mnaweza mkawauliza. Kwa mimi siwezi kuzijibia. Kesho tunaendelea na usikilizwaji wa shauri. Na sasa sijajua maana wenye kesi ni upande wa mashtaka. Sasa sijajua wenyewe kesho watamaliza au watasema kwamba bado wanaendelea. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kesho ndio mwisho. Of course mwenendo unaenda vizuri. Mwenendo unaenda vizuri na kila upande unaridhika kwa jinsi kesi inavyoendeshwa. Uwezekano wa kumaliza shauri, mimi siwezi nikasema kwamba tunaweza tukamaliza shauri kwa sababu sijui upande wa jamhuri wana mashahidi wangapi. Kwa hiyo idadi ya mashahidi ambao watawaleta kesho ndio itakayotegemea kwamba hiyo kesi itaisha kama walivyopanga awali au la.